Mwaipopo nimeweza kumusikiliza kwenye mikanda anapotoa hoja zake na nikaona ya kwamba ana kesi ya kujibu, lakini mbele yetu sisi Wakristo.
Tunazungumzia dini mbili, Uislamu na Ukristo. Ipi dini ya Mungu? Sio kwa imani, kwa maandiko.
Okay.
Usituletee imani, tunataka maandiko.
Na tunapofuata vitabu tunaona ya kwamba Uislamu umeanzishwa na mwenye kuanzisha ni Mtume Muhammad.
Mtume hana dini
Ni dini ya nani Uislamu?
ya Mwenyezi Mungu.
Lakini imeletwa na Mtume.
Mtume hakuleta dini.
Okay.
Uislamu ni maumbile ya mwanadamu.
Leo tumebahatika kukutana na muadhiri wa dini ya Kiislamu, Sheikh Mwaipopo. Mwaipopo.
Mwaipopo.
Mwaipopo.
Na
Yes, tutakuwa tuna mdahalo hapa na tutangazia mdahalo ambao tutakuwa tunaongelea dini ya Wakristo na dini ya Waislamu. Kwanza mmejipangaje na nini hasa mnachotarajia kufanya?
Sisi Waislamu hatujipangi, tuko tayari kila siku. Ndio maana tunasali kutwa mara tano.
Okay.
Kwa hiyo maandiko yapo ya kutafuta. Haya, tutafute maandiko.
Yeah.
Sasa dini yetu iko wazi. Kesho tutakuwa hapa saa 7.
Ndio.
Naomba tu watazamaji wa chaneli hii
Yes.
wawe dhahiri, saa 7:30 tutakuwa live kama sikosei.
Okay. Yes.
Tunazungumzia dini mbili, Uislamu na Ukristo. Ipi dini ya Mungu? Sio kwa imani, kwa maandiko.
Okay.
Usituletee imani, tunataka maandiko.
Au hamtaki kuaminishwa?
Qur'ani, mimi huwezi kunilisha maneno mlio tena. Tunataka Qur'ani imethibitisha Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Biblia imethibitisha Ukristo ni dini ya Mungu. Naona ndugu yangu anacheka kula, anaangalia kwamba 3:19 ndio aya ninayokimbilia. Mimi siko kwenye 3:19.
Okay.
Lakini tunataka maandiko yathibitishe.
Mtakuwa na mwalimu nani?
Nitakuwa mimi Mwaipopo, atakuwepo Abubakari Kada na kutakuwa na walimu wengine, lakini vizuri kwa sababu ni simple debate, tutakuwa wawili tu.
Yeah.
Na tutakuwa na mwalimu Ndacha kutoka Nairobi, Kenya. Na mimi nimemtafuta siku nyingi Ndacha, nilikuwa na hamu naye. Sasa amefika. Kwa kweli ameingia chuo cha kike safari hii.
Ameingia mwenyewe.
Na mimi sitakuwa na huruma naye.
Okay.
Kwenye maandiko sitakuwa na huruma. Kwa hiyo Wakristo wote naomba mjiandae, muangalie Ndacha anavyoangukia kifua.
Okay.
Waislamu naomba mjiandae, muangalie Uislamu unavyoinuka.
Uislamu unavyoinuka.
Yes.
Dini ya Mtume.
Mtume hana dini
Ni dini ya nani Uislamu?
ya Mwenyezi Mungu.
Lakini imeletwa na Mtume.
Mtume hakuleta dini.
Okay.
Uislamu ni maumbile ya mwanadamu. Kwa ushahidi wa Qur'ani yenyewe ndio imetupresent, ni maumbile ya mwanadamu. Na Uislamu wa kuanzisha Muhammad, Uislamu toka Nabii Adam ulikuwepo. Kwa hiyo hakuna nabii aliyeleta Uislamu kwamba huyu ndo kaleta dini mpya, ila Muhammad ni mtume wa mwisho. Khalas.
Okay.
Kwa mujibu wetu Waislamu.
Ni dini ya Yesu.
Yaani ukisema dini ya Yesu ina maana yeye kaja na dini yake mfukoni.
Yesu na Yesu ni Mungu, anasemaga hao Wakristo wengine.
Sasa kwa Yesu Mungu, mimi na imani kwamba sio Mungu. Kwa sababu Biblia imeshaeleza vizuri kwamba Yesu alitahiriwa. Sasa kama alitahiriwa, Mungu anaweza katahiriwa? Kwa hiyo Yesu ni
Basi sawa, watazamaji wetu nafikiri watakuwa makini. Chaneli ngapi hasa zitakuwa hewani? Ukitoa hii Simulizi Zone, najua kuna chaneli zingine zitakuwa hewani.
Okay, mimi naomba kesho Mwaipopo TV itakuwa hewani na hii channel yako Simulizi itakuwa hewani.
Simulizi, Biblia Nuru ya Dunia atakuja iongee Ndacha mwenyewe.
Biblia Nuru ya Dunia ambayo ni mali ya Ndacha kutoka Nairobi, Kenya. Kwa kweli mambo mazuri. Na hii ndio amani ya Tanzania.
Okay.
Yes, mtu akiwa na hoja tunapambana kwa hoja, sio kwa ngumu wala kwa matusi wala kwa mapanga.
Ni vitabu vitumike, maandiko yatolewe.
Vitabu tu, imani yako kanisani, yangu msikitini.
Mnakimbiaga vitabu.
Malalamiko polisi, kujitetea mahakamani, hapa ni maandiko.
Maandiko ndio yake.
Kama uwezi ondoka tu.
Vitabu mnavikubali vyote?
Sio tunavikubali, tunavijua. Torati tunaijua, Injili tunaijua, Zaburi, Qur'ani ndio baba wa vitabu.
Okay.
Yeah.
Maana nasikia kuna mtu anakuambia hiyo hadithi bwana sisi sasa hivi hatuitaki.
Sasa sio kila kitabu Waislamu wanabeba tu. Vipo hadithi vingi vingi sana, vitabu viko vingi. Hata kitabu cha Alfu Laila Ulela nacho ni kitabu.
Labda sasa kuna zile library tuseme za Waislamu, nakuta kitabu kinauzwa jirani na msikiti, yani tuseme eneo la msikiti.
Hata eneo la msikiti kuna Biblia inauzwa na tuikubali.
Kwa hiyo mnaikataa Biblia?
Mimi naikataa, siamini, naikubali lakini siamini.
Okay.
Kama vile nakukubali ni Mtanzania na Biblia naikubali kwani Biblia, lakini siamini.
Okay.
Yes.
Sawa bwana, tunashukuru. Labda kama una neno lingine unaweza kuongea na watazamaji wetu ambao tunatarajia kesho watakuwepo, wajue zaidi kuhusiana na Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Kwanza wewe mwenyewe unasema dini ipi ni ya kweli?
Ndugu yangu, yani unamuuliza Osama ndevu. Yani mimi naamini mpaka kiama kitasimama Uislamu ndio dini pekee ya Mungu. Lakini na Ukristo ni dini.
Okay.
Ni dini, huwezi kukataa.
Okay.
Ni dini Ukristo, lakini sio ya Mungu.
Okay. Kwa nini mnaona kama Ukristo una shida shida fulani? Hasa nini ambacho kinawafahamisha hivyo wakati mnajua kabisa Wakristo wanamfuata Yesu Kristo, Mtume Muhammad kaja miaka mingi mbele, miaka 500 baada ya Kristo?
Ukisema tunaona tutakuwa tunasema sisi uongo. Maana tunaona ina maana tumetengeneza mapito yetu. Mungu ndio katuelekeza hivyo maandiko. Unajua brother, hata kwenye kusoma mtu wengi wanasema nasema Ukristo sio dini, unasema Ukristo sio dini, wewe nani?
Okay.
Wewe nani mpaka wapangie watu unasema Ukristo sio dini? Sema andiko limesema. Yes. Kwa hiyo mimi nasema maandiko yanasema Ukristo sio dini ya Mungu. Mungu amesema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa hasara. Kwa hiyo Uislamu tu ndio dini na mitume wote walikuwa Waislamu.
Sawa bwana, tunashukuru sana. Ngoja tuendelee hapa. Ndacha, njoo ndugu yangu. Njoo ndugu yangu Ndacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndio, kesho tunasema tunaandaa mdahalo. Hebu wafahamishe kwanza watazamaji.
Kwanza kabisa nataka niweze kuwasalimu wote ambao wanafuatilia mitandao ya yenye inarusha mijadala ya kidini. Mimi naitwa Francis Dasha kutoka nchi ya Kenya na nimeweza kuingia katika ardhi ya Tanzania leo na tukaweza kupatana na mwalimu wa Kiislamu ambaye nilikuwa na muhitaji mno, anaitwa Ustadhi Mwapopo. Ustadhi Mwapopo Mwaipopo nimeweza kumusikiliza kwenye mikanda anapotoa hoja zake na nikaona ya kwamba ana kesi ya kujibu, lakini mbele yetu sisi Wakristo. Kwa hivyo ndio tukaona ni vizuri tuweze kuwa na kikao ambacho tutaweza kujadili kuhusu imani hizi mbili.
Sawa.
Naam.
Nini kabisa unachoona kwamba Mwaipopo hapa anakiuka, labda inatakiwa na sisi sasa tumbatize huyo Mkristo?
Unajua kitu ya kwanza, kila Muislamu anajipiga kifua akidai ya kwamba Uislamu ndio dini ya manabii, hata mpaka Adam alikuwa Muislamu. Lakini ushahidi kama huo katika vitabu hakuna. Na tunapofuata vitabu tunaona ya kwamba Uislamu umeanzishwa na mwenye kuanzisha ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba Uislamu sio dini ya Mungu, basi tunakuwa hatuwezi kumumunya maneno. Tunataka kuwatafuta watu kama hawa na Waislamu ambao watakaofuatilia ili wasikilize hoja zitakazowabadilisha waweze kutoka kwa dini ya mtu waingie kwa dini ya Mungu. Naam.
Lakini tukiangalia kwenye Biblia wale ambao wanaandikwa katika Biblia wanaonekana wote walikuwa wanasujudu, na kusujudu tunajua hiyo ni utamaduni wa Waislamu, ndio wao wanafanya hivyo kusujudu. Hatuwezi tukakubali kwamba na Yesu naye alikuwa Muislamu kama alikuwa anaweza kusujudu, au wale wengine wote ambao wapo ndani ya Biblia kwamba walikuwa wanasujudu.
Hizo kwanza zinakuwa hoja dhaifu. Ukiona mtu anakuletea ati kusujudu ndio dini, basi ujue kwamba kwanza huyo mtu kafilisika, hana hoja, kwa sababu hoja ya kusujudu hata miti inasujudu. Kwa hivyo miti ikisujudu inakuwa Waislamu. Maana kulingana na Qur'ani hata miti inasujudu, wanyama wanasujudu. Kwa hivyo ina maana hata nguruwe anasujudu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata nguruwe atakuwa Muislamu kwa sababu ya hiyo hoja. Alafu kitu cha pili ambaye huwa mimi nakataa ni ya kwamba kusujudu ni lile tendo ambaye Waislamu wanafanya. Kusujudu ni neno tu ambalo linatumika kama kunyenyekea, jambo la kunyenyekea, sio kuinama vile Waislamu wanainama hata iwe ni kusujudu. Nafikiri ikifika katika hoja hiyo nitaweza kutoa hoja ambazo nafikiri ya kwamba walimu wa Kiislamu zitakuwa nzito kwao kwa ajili ya kuzijibu zinazohusiana na kusujudu.
Sawa, nimekuwa nikiongea na walimu wa Kiislamu mara kadhaa, akasema Yesu mwenyewe alitamka kwamba jitieni nira yangu, jifunzeni kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu. Ile unyenyekevu ndo Uislamu wenyewe. Kwa hiyo kwa nini tusifate hapo?
Kwanza nadhani ya kwamba nitakuwa nahitaji hoja kamili inayosema ya kwamba unyenyekevu ni Uislamu na Yesu ambaye ni mnyenyekevu ni Muislamu akabatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini Waislamu ambaye tuko nao leo ambao ni wanyenyekevu kwa mujibu wao hawabatizwi. Tena yule ambaye alikuwa na amembatiza Yesu ambaye ni Yohana Mbatizaji, Tena akanasema ya kwamba alikuja kwa njia ya haki, ambaye hiyo njia ya haki alimbatiza Yesu. Na leo tunaambiwa Uislamu ni njia ya haki, na Yohana alikuja kwa njia ya haki akabambatiza Yesu na akawa anabatiza watu wengine. Lakini inakuwa tena na upendeleo, kwa sababu unapata ya kwamba katika kitabu cha hicho hicho cha Biblia inasema Paulo ni mnyenyekevu. Katika Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema mimi Paulo niliye mnyenyekevu. Sasa unasikia wanataka mahali Yesu ni mnyenyekevu, lakini ikifika Paulo ni mnyenyekevu, sasa hapo tena wanakwama. Sasa tunaona hapo ni hiyo ni tuvichaka tu wajugu wanajificha.
Okay. Lakini tunaposema Ukristo ni dini, tukisoma Biblia zima hatuoni sehemu kuna dini ya Ukristo. Labda hii nyinyi wao mnakuja kuitoa wapi? Ukitoa tu kwamba Paulo mwenyewe ndo anayesema alileta hiyo dini ya Ukristo.
Sasa nafikiri ya kwamba wewe kwanza ukadanganywa na wao Waislamu wakakudanganya.
Ndio.
Lakini ungemsikiliza Mwaipopo alipokuwa anazungumza, kazi imekuwa rahisi, kwa sababu kitu ya kwanza ameshakubali ya kwamba Ukristo ni dini.
Ya Paulo.
Kile amesema si ya Mungu. Kwa hivyo kibarua ambaye tuko naye sasa kesho ni ya kumuonyesha ni ya Mungu, si kuuliza kama ni dini. Sasa ukisikia kwamba anauliza Ukristo ni dini, sasa ujue kwamba amejicontradict. Sababu leo ameshakubali ni dini, lakini si ya nani? Si ya Mungu. Kwa hivyo kibarua tuko naye kesho ni kumuonyesha ya Mungu, lakini tayari ni dini kwanza akashakubali.
Si ya mwenyewe. Ni ya Mungu.
Sasa ninapokuja kwamba ati Paulo kaanzisha dini, hiyo ni maneno yanasemwa na akina Mwaipopo ambaye haina ushahidi. Hakuna ushahidi kama huo. Na ninaomba kesho ikipatikana ya kwamba imani ya Kikristo ilianzishwa na Paulo, yani kesho natamka shahada na kuwa Muislamu.
Okay.
Unajua kitu ambaye Muislamu hawezi kusema hata huyu Mwaipopo huyu.
Kesho tunapata NDACHA Muislamu.
Huyu Mwaipopo hawezi kusema nikijibu hoja zake atakuwa Mkristo, hawezi. Kwanza kitu ya kwanza ni kukufuru. Kwa sababu kuna maneno inaitwa man badala dinahu fakturuhu. Yaani imani unaambiwa kaa kaa hapa, ukitoka nitakupiga risasi. Sasa hiyo dini bwana unasema ni ya Mungu aje?
Sawa shehe wangu, karibu tuongee. Basi NDACHA bwana, nakushukuru. Asalamu alaikum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako ndugu mwandishi?
Habari nzuri kabisa. Kesho tunategemea tuwe na mdahalo na wewe ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kwa ajili ya kusherehesha huo mdahalo.
Bila shaka, na mimi nimeona jinsi aliyekuwa mchungaji wa zamani Sheikh Mwaipopo ambaye sasa hivi ni Muislamu, baada ya kuiona haki na kuwapoteza watu wengi sana, lakini mwisho akapata nuru ya Mungu akawa Muislamu. Na mimi nasikitika kwa sababu hawa bado akina NDACHA wako kwenye Ukristo, kwenye giza hili, nawaonea huruma sana. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kupotosha Mwaipopo.
Alikuwa naye ni mchungaji Mkristo.
Alikuwa ni mchungaji Mkristo, anasamea watu dhambi. Unaona bwana anafanya mambo mengi sana. Lakini baada ya kukutana na nguvu za Allah ilibidi asarende. Sasa hivi ni Muislamu mzuri kweli kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kwanza ni ushindi mkubwa sana tumeupata, na huyu bwana anafanya kazi kubwa sana ya Uislamu, na hii ni baraka ambayo na ni neema ambayo Mungu ametuletea.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kesho tutapata mdahalo ambao ni wa nguvu sana. Wakristo moja ya hoja wao wanayotoaga na kuambia huo Uislamu ungekuwa ni wa haki, ni dini ya kweli, Mwenyezi Mungu si angezungumza ndani ya Qur'ani? Nakwambia Qur'ani nzima hakuna. Sawa.
Tatizo ni muktadha ambao labda mtu amekujaje. Lazima uelewe vizuri. Hata Biblia imekuja na maneno mengi ambayo yanataka ufafanuzi. Kwa mfano ukisoma katika Isaya 54 inasema muumba wako ni mume wako.
Yeah.
Sasa wewe ukitafsiri mume hapa kwa maana Mungu anawaingilia Waibrania na Wakristo, utakuwa hujaelewa vizuri. Kwa hiyo mume kwa maana yeye ndiye anawalea. Kwa hiyo kuna maneno yanakuja yanataka tafsiri. Sasa mkiwa na maana ya kuchukua maneno jumla jumla, dini haieleweki hivyo.
Sawa, basi tutarajie kesho tutapata elimu vizuri kabisa, tujue ipi ni dini ya haki kati ya Ukristo na Uislamu, ipi ni dini ya kweli.
Kwa hakika Mwaipopo kashajibu kwamba Ukristo ni dini ya uongo kwa sababu haimo katika maandiko, kwa maana Mungu anatamka.
Kesho sasa wanakuja kuthibitisha kina Ndacha.
Ila kwa maana ya utunzi wa wanadamu, kutunga ni dini.
Ndio. Okay.
Kwa maana wanadamu si wamejiamulia, maana dini ni mfumo wa maisha.
Yeah.
Dini ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo Wakristo wana mfumo wa maisha walioutengeneza, sio Biblia. Kwa hiyo ni dini kwa muktadha huo, lakini kwenye Biblia hakuna andiko hata moja, kama ulivyosema wewe mwandishi. Ulimuuliza yule bwana swali. Kwenye Biblia hamna, na akakiri, ila akasema Mwaipopo kasema, ila hakumuuliza Mwaipopo vizuri.
Sawa.
Mwaipopo anamaanisha hivi, dini ya Ukristo ipo, lakini Mungu hajasema, wameanzisha wenyewe. Na Biblia inasema ambayo inaonekana yana hekima katika ibada mlizojitungia wenyewe katika kule kwa Timotheo. Kwa hiyo dini ya Ukristo ipo, lakini ni utunzi.
Kesho sasa tutolewe maandiko tuone ni dini.
Bila shaka ni dini, lakini imetungwa na watu, na ili wasalimike wakubali dini ya kweli ambayo ina ushahidi wa maandiko.
Sawa, asante, nashukuru.
Shukuru sana.